Ni siku chache za maisha ya mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu na kukaa ndani ya tumbo la mama yake miezi 9 mpaka kuzaliwa. Japokuwa nililitazama hili kwa macho yote mawili, tena kwa umakini mkubwa sana, lakini sikuweza kuona chochote. Nilithamini nilichokiamini, sikuthamini walichokiamini, bila ya kujua thamani ya sifuri ni ndogo ikiwa nyuma ya moja na ni kubwa ikiwa mbele ya moja.
Umepata nini hapa?
Afu Lukman wewe jamaa wewe mtata sana.
Mimi mwenyewe napigana naye kwa tabu mno.
Lakini sio Lukman. Lukman ni nani? Anakupa nini?
Nishasema sitaki kuambiwa.
Ni majibu gani hayo unanijibu?
Wewe kama nani?
Nitakupiga kama sikujui.
Unipige wewe tena nitakujazia watu.
Hey, Lukman nyie mtakuja fungwa na Magufuli.
Hayo ni meno ya mbwa hayaumani.
Mpumbavu nini? Nini kinakuchekesha? Mashallah.
Kaa hapa, hii ndo bajaji ya babako mwanangu, babako atakukuta hapo.
Wezalata.
Aha, kumbe upo eh?
Mwenendo unaoenda nao kaka yangu, ndugu yangu Lukman, hauko sahihi kabisa.
Nimekuelewa ndugu yangu.
Mzazi ni Mungu wa pili duniani. Usimdharau kwa madhaifu yake. Kalma coming soon.